Mambo mnafanya wa.
Mhm.
Thank you.
Tangia Stella kuna mpenda nao au mpendwa?
Toka Stella basi nina wangu sasa hivi na hivi nampeleka Mombasa.
Ehe. Mhm. Ah, kwa hiyo hayupo, mbona ukuja naye wangu sasa hivi?
Yupo wangu sasa, mama watoto yuko kwa nyumba.
Mama watoto yuko wapi? Ah, mbona ukamwacha?
Eh?
Ilikuwa siku ya wapendao hukuambiwa?
Nilikuwa na wageni kidogo, hata leo pia singekuwa hapa, lakini basi kwa vile ni kazi lazima ifanywe.
Aha. Mhm. Yeah. Tunashukuru sana, tunashukuru. Yaani mhm.
Niko na wageni kutoka Mombasa ambaye pia ni mamangu mzazi, unaona.
Ah, ndio.
Kwa hiyo singekuwa hapa, lakini kwa vile ni kazi lazima ifanywe.
Lazima ifanywe, tunashukuru.
Yeah.
Nafurahia kuona kwamba miaka karibu 20 baadaye bado sauti ni ile ile, bado nguvu ni ile ile.
Ndio, hiki ni kipaji, ni kipaji cha Mwenyezi Mungu.
Ehe. Kweli. Ikifika na uzee wakati mwingine haipotei.
Haiwezi kupotea. Hiki ni kipaji.
Kweli.
Franco alimba na akamaliza muda wake akiwa na miaka 80.
Mhm. Mhm. Aha.
And he was singing. Kwa hivyo hiki ni kipaji.
Kwa hiyo kuna nyimbo mpya zingine ambazo zimetoka au una nyimbo ngapi haswa? Kwa sababu wengi wanajua Stella, wakisikia Stella wangu basi.
Baada ya Stella na nyimbo nyingi, hata kabla hiyo Stella na nyimbo nyingi.
Mhm.
Okay, sasa hivi ninavyozungumza nina nyimbo 6 ambazo ni rumba ya mpya ziko tayari.
Ah. Mpya. Ndio.
Baada ya Stella hii nimetoa remix sasa hivi, naipa nafasi.
Ndio.
Unajua ukizaa mtoto lazima umpe nafasi aweze kutambaa, atambae alafu asimame pia.
Ako. Mhm. Ndio.
Kuanzia mwezi wa 4 hivi basi hizo rumba nitaweza kuzimwaga hewani.
Kuzichomoa tukazisikie.
Nina rumba ngapi? 4 na salsa 2. Kwa hivyo mashabiki wangu muwe tayari, nimewatayarishia kapu kubwa lenye utamu na utamu utafurahia.
Ah. Nice. Mhm. Zaidi na zaidi ya Stella.
Na ndio hiyo.
Alafu aha, tumefurahi kuwa na wewe sana sana.
Asante.
Mwanzo sijui unahisi vipi wakati mwingine unapoona watu wakiimba mziki kama ambavyo walivyofanya. Nafikiri umeipatia justice. Ulifurahia, ulikuwa unasikia vipi wakati ambapo wanaimba?
Nafurahi kabisa, nafurahi. Nilikuwa nataka nicheze lakini nikaona haya.
Wajua tulikuwa tumesema kwamba ni surprise.
Yaani hao vijana I'm very happy. Unajua mimi pia nilianza kama nyinyi, so napenda muwe namna hiyo. Unajua nyinyi ndio warithi wetu. Mimi vile vile niko na watoto 6. Niko na msichana kama huyo anaitwa Ashley.
Mhm.
Yaani hata angekuwa basi mimi singeimba.
Ashley Freshly.
Yeah.
Ah, kwa hiyo anaimba vizuri sana kwa mziki.
Watoto wangu wote majina yao. Niko na Ashley, niko na Chuchulei, niko na Donalei, niko na Roselei.
Ashley Freshly. Aha. Aha. Aha.
Yaani hiyo namna hiyo tu.
Oh. Mama ndio aliharibu, mama ni
Na watoto wangu nimefanya vile unavyoona corporate mimi, sikudanganywa.
Ah, nice. Mhm.
Kwa hivyo niko na wanamuziki wangapi?
Wanaimba mziki.
Watatu.
Wengine wale wengine
Hao ni wasomi tu.
ni wasomi.
Wasomi.
Ah, sawa, ni vizuri sana.
Unaona, kwa hivyo muwe hivyo hivyo na muendelee hivyo hivyo.
Mhm.
Music ni kazi. Zamani wakati wetu tukianzia, wazazi wetu walikuwa wakisema tu, oh, music ni ukora, lakini hawakujua. Sasa hivi wamejua music inalipa. Music ni kazi na ni kipaji, lazima kitumike.
Ah, wakati ule na wakati huu unahisi kwamba kuna tofauti? Sijui kama ilikuwa inalipa kama inavyolipa sasa hivi.
Wakati wetu sisi, yani sio zamani pia mbele, hivi juzi juzi tu, wakati tulikuwa ni mbovu.
Si zamani vile pia. Aha.
Unaibiwa nyimbo unatoa, unaibiwa. Lakini kwa sasa hivi naona kidogo kuna afadhali, kwa sababu ukitoa nyimbo unaweka ndani ya YouTube, kwa hivyo kuibiwa inakuwa ni matanga, lakini mbele ilikuwa ni rahisi kuibiwa.
Ni ngumu, ndio. Mhm.
Kwa hivyo nina afadhali sasa hivi hapa mlipo, mnaweza mkajimwaya mwaya. Na Mungu awabarikie zaidi na muendelee hivyo hivyo.
Mm.
Kuona nimefurahia sana, nyinyi ni vijana wangu.
Mm.
Hapa hakuna rika langu, nikiangalia kwa makini nyote hapa na wazaa.
Hakuna.
Mimi ni baba yenu, au sio?
Yeah.
Si mnipige makofi.
Ndio. Aha.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Tumeshukuru sana, najua tutakuwa na muda mwingine tutazungumza na wewe zaidi. Wacha kwa sasa tukuache upumzike, alafu na sisi pia tusikize mziki kidogo kutoka kwenye Classic Band, na nafikiri itakuwa ni vizuri sana.
Ndio. Asante. Ndio.
That is our message of love to you. I am sure you are excited. I keep saying, the guests that I've brought on board at time ya COVID are the guests that I always wished I would have them. Most of them I would be hugging all over. Ni vile tu sasa ni saa ya corona, nitaanza kuambiwa, oh, kwa nini una hug watu saa ya corona? And.